Yes, right now tuko na mtumishi wa Mungu Bella Kombo, moja kati ya watu au wahudumu ambao wameshiriki kwenye hii ibada ya mtumishi wa Mungu ZORAVO Beyond Live Recording. Na shalom shalom.
Shalom Maranatha.
Tunafurahi sana kuwa na wewe.
Amen. Me too.
Yes, umependeza sana. Who did your outfit?
Thank you. Actually, this was my own design, lakini aliyenishonea naomba nimuhifadhi tafadhali. Jina limenitoka, kwa hiyo anisamee nimesahau.
Okay, haina
Nitamtag on my Instagram.
sawa, haina tatizo. Sasa dada Bella, wengi wanafahamu historia yako kwamba ulishiriki BSS hapo zamani, sisi tuko bado tuko dogo dogo, uliwahi kushiriki BSS ukatoka ukawa unafanya secular music, now unafanya gospel. Msanii Tasha Cobbs kutoka Marekani amefanya ngoma na Nicki Minaj, na hapa Tanzania mama yetu Jenny Miso amefanya nyimbo na Harmonize Omoyo alirudia. Nataka uzungumzie hili. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya wasanii wa gospel kufanya nyimbo na wasanii wa secular. Wewe sasa hivi unafanya gospel, what do you want to talk about this?
Okay, nitaiongelea personally kwa understanding yangu mimi personally, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake.
Yeah.
Mimi ambaye nimetoka kule nadhani ni mfano sahihi sana kwa sababu nilikuwa kule. Unajua Biblia inasema usitumikie miungu mingine, na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mtu ambaye anafanya secular ana misingi yake, na mtu ambaye anafanya gospel music ana misingi yake. Gospel music msingi wake ni Kristo, na secular music siwezi kusema ni nini, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo ana msingi wake.
Sure.
Kwa hiyo kumix hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja inategemea na ufunuo gani Mungu amekupa. Ndio maana nikasema sitasema direct kwamba ni wrong au sio wrong, lakini ufunuo Mungu aliokupa kwamba kwa nini Tasha Cobbs amefanya Nicki Minaj, mimi na wewe hatujui, lakini tumebarikiwa.
Yeah, I really. Yeah, sure.
Lakini kwa upande wangu mimi kwa kweli lazima nipate maelekezo yanayoeleweka ili iweze kufanya, kwa sababu ninaamini watu wawili wasipo, yani msipoongea lugha moja, msipoamini kitu kimoja, hamwezi kwenda pamoja.
Kwa Roho Mtakatifu.
There's no way mnaweza kudeliver kitu kwa watu ambacho hamukiamini kwa pamoja. Sijui kama am I making sense?
Really? Yeah, sure.
Do you know, you getting my point?
Yes, you're making. Yeah, really.
Yani kwamba wawili au watatu wakikusanyika yupo katikati yao, na wawili wakikubaliana Mungu yuko katikati yao. Je, Nicki Minaj anaamini kwamba Yesu ni Bwana? Anaamini kwa kusikia au amemshuhudia Kristo? Kwa hiyo kama amemshuhudia na anamwamini,
It's fine. Okay. Asante sana kwa huduma yako nzuri. Mungu anaendelea kukutumia kwa viwango vya ajabu. Tunaendelea kubarikiwa kwa kweli. Yes. Kitu kingine, wewe ushafanya live recording. Yeah. Wewe kama mtumishi wa Mungu, tumeona live recording yako na hii ya leo ya mtumishi wa Mungu ZORAVO. Nataka tuzungumzie swala moja ambalo kidogo lilileta mkanganyiko hapa katikati. Swala la watu kuamua kushiriki kwa njia moja ya kulipia kiingilio kwenye hizi ibada. Yes, wewe kama mtumishi wa Mungu, ushakufanya live recording, nini unachoweza kusema kuhusu hili swala la watu kuamua sasa kulipia kiingilio kwenye matamasha kama haya? Tunaona kwenye matamasha mengine ya huko duniani huko secular, watu wanalipa viingilio vikubwa, watu wanalipa viingilio, wanashiriki kwenye hizo ibada na watu wanajaa. Turudi huko kwenye gospel, nini maoni yako juu ya hili swala la watu kulipia kiingilio?
mimi naweza kusema ni jambo zuri, ingawa kuna watu wengine wana mtazamo tofauti na vile ambavyo tunaanza sasa kufunguliwa macho, tunaanza sasa kuonyeshwa mwanga, kwa sababu watumishi wengine wanakuambia umepewa bure, toa bure. Lakini pia maandiko hayo yanasema wataendaje wasipopelekwa?
Yeah, kweli.
Sababu hivi vyote vitu hapa mnaviona, light, mnaona, everything ni hela.
Wasipopelekwa. Yeah, screen.
Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri kama watu wana support huduma. Itatufikisha mbali zaidi na mziki wetu huu wa gospel utaweza kwenda kuvuka mipaka. Na nimpongeze sana mtumishi wa Mungu ZORAVO, kwa kweli amefanya kitu kikubwa sana.
Sana sana.
Na nimpe tu hongera sana. Tumehudumiwa na tumemuona Mungu, lakini sio kiroho tu, kimwili pia tumeona, tulikuwa tumekaa kwenye AC, hali fulani nzuri hivi, yani kama tuko mbele vile au vipi?
Yeah, kabisa.
Yeah, so he did great, congratulations.
Yeah, ni kweli. Neno la mwisho kwa wanaokutazama.
Neno la mwisho, tafadhali usiache kusubscribe on my YouTube channel. Kazi yangu mpya iko very very soon ninakuja. Yes, kwa hiyo endelea kusubscribe, kucomment, kulike on my Instagram page, unaweza kuandika Official Bella Kombo, na Mungu akubariki sana. I love you. Bye bye.
Shughuli hii ya live recorded ya ZORAVO Beyond isingeweza kukamilika bila kuwa na wadhamini, lakini ZORAVO pia ni balozi wa kampuni moja kubwa sana, na tuko na mmoja kati ya wadau ambao wameshiriki ipasavyo katika kuhakikisha wanamsupport ZORAVO ili kuweza kukamilisha live recorded na ibada hii ya Beyond kuweza kukamilika. Kaka, habari?
Salama.
Pengine watu wanataka kufahamu jina lako na wanataka kufahamu kitu ambacho mnakifanya nyinyi na kwa nini mliamua kumchagua ZORAVO na sio msanii mwingine wa nyimbo za Injili.
Ndio, kwa majina ninaitwa Steven Martin Ndianabo. Ni mratibu wa shirika la Equip for Change. Sisi tumemsapoti ZORAVO kutokana na huduma yake na namna ambavyo anatumika, tulivutiwa na kutokana na kwamba ana followers wengi, na sisi tunatazamia kuwafikia watu kutokana katika nyanja mbalimbali. Kama unavyoona kwenye bango la shirika letu, tunajihusisha na masuala ya kiuchumi wa jamii, masuala ya mazingira, lakini pia masuala ya kijamii. Kwa hiyo ZORAVO kama balozi, tulipopata taarifa ya kwamba ana tukio leo, tukaitana uongozi mzima, mkurugenzi na wafanyakazi wenzangu wote tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa. Ndio.
Tutegemee kuona mnamsupport msanii mwingine ama kwa sababu kwa hivi sasa mpo na ZORAVO, kwa hiyo tusitegemee kuona msanii mwingine, ama mtaendelea na system hii ya kusapoti wasanii mbalimbali wa gospel ambao wanaamua kufanya live recorded?
Shirika la Equip for Change lipo kwa ajili ya watu wote. Na niseme huu ni mwanzo. Tumemchagua ZORAVO kulingana na ukaribu na namna ambavyo tumekuwa karibu naye, lakini kwa sababu tunajihusisha na masuala mbalimbali kama ya ukatili wa kijinsia, masuala ya mazingira na masuala mengine ya kijamii, bado tunahitaji nguvu ya wasanii mbalimbali. Wapo vijana wengi, wapo wasanii wakongwe tunaowatambua. Tuendelea kufanya mkakati wa kuona namna ya kuwafikia. Kwa kama management tunajaribu kufikiria tutafikia mmoja mmoja, na ambao watakuwa tayari tutaendelea kufanya nao kazi kuwa mabalozi wa shirika letu.
Asante sana.
Asante sana da.
Okay. Huyo ni Rehema Simfukwe na amesema hivi karibuni ataendelea kuzungumza yeye na Mungu. Endapo atasikia sauti ya Mungu ndani yake, basi sisi wapenzi wake na wewe mtazamaji wa TV, Pazia TV, mpenzi wa Rehema Simfukwe, utaweza kujua nyimbo zitaachiwa lini na zitaachiwa kwa mtiririko upi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri huku tukiendelea kuhudumiwa vilivyo kabisa na nyimbo ya Ndio ambayo ndio nyimbo ambayo imetoka na watu wengi wanaisikiliza na inafanya vizuri zaidi kwenye platform ya YouTube. Ukiingia Instagram kwenye maharusi lazima tu utaisikia. Hii ni Pazia TV, mimi naitwa Maria Kalonga, tunasema asante sana.